Basi anatembea usiku.
Eh, bwana anatembea.
Uligundulika wapi kama wewe ni positive?
Hapa hapa
Hapa Shinyanga.
hapa hapa Shinyanga.
Shinyanga hospitali gani?
Ilikuwa ni kuna zahanati fulani tulienda na wife alikuwa na mjamzito,
Mhm.
tukaenda kupima
Mm, mm.
ile akiwa mjamzito, si tunapima wote afya na nini, ya sasa pale ndio ikaonekana mimi positive, yeye akawa negative.
Afya ili kujua. Yeye akawa negative.
Na hapo tayari tulikuwa na mtoto wa kwanza. Yule mtoto wa kwanza wakati anaenda kliniki mimi sikuwepo, nilikuwa nimetoka.
Mm. Alikuwa umetoka kidogo.
Kwa akaendelea kwenda kliniki mpaka amemaliza. Sasa mtoto wa pili tukaenda wote sasa, ikagundulika mimi nina shida wa pili.
Oh. Oh. Yaani ujauzito wa pili. Okay. Kwa ulianza kutumia zile dawa zao
Yeah, niliani hapo hapo nikaanza, japo mwanzoni ilini frustrate, nikasema sasa nitafanya nini?
hapo hapo Mm.
Nikasema nikubali tu, nikaanza kutumia hizo dawa miaka 5 sasa, nafikiri 5 kwenda 6.
Okay. Mhm.
Yeah.
Kwa nini ulinitafuta wakati unatumia dawa za bure?
Aha, nilikutafuta. Kuna siku nilikuwa nazungumza na mtu mdogo wangu mmoja, tena ndio huyo anayefunga ndoa.
Mm. Ah, naoa huko.
Yeah, wanaishi Mwanza.
Mm.
Siku moja tulikuwa tunaenda, alipata mchumba Moshi, akaniambia bwana brother nisindikize. Sasa tuko safarini kwenye story story, kuna rafiki yetu mmoja ni mwathirika, akasema kuna siku mimi nimeingia kwenye mtandao nafungua tu akatokea huyu bwana mmoja anaitwa T.R.Msigwa, anasema anatibu kabisa hii kitu.
Mm. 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 Mm.
Sasa alivyonielezea pale pale nikaingia kwenye simu yangu nikaenda YouTube nikaandika jina nikakufuatilia pale.
Mm. Mm.
Basi tumeenda Moshi, tumerudi, nikawa tunaendelea kufuatilia nafuatilia. Siku moja sasa nikawa nimekupigia simu hiyo.
Mm. Mhm.
Kwa chanzo kilikuwa ni huyo bwana mdogo.
Ni huyo bwana mdogo. Okay.
Sasa sijui yeye alipata wapi, sikumuuliza na mimi.
Aha. Okay. Swali la mwisho, tofauti ya dawa ulizokula miaka 5 na tofauti ya dawa ambayo mpaka sasa ni siku ngapi umetumia hii dawa?
Bali. Nafikiri kama chini ya miezi 2 nafikiri, kwa sababu tarehe 3, tarehe 4 mwezi wa 11 mpaka tarehe 3 mwezi wa 12 ni mwezi mmoja,
Huna hakika? Mm. Mm.
mpaka leo ni mwezi mmoja kama na siku 19 hivi.
Siku 19. Na dawa bado unayo, imeisha?
Nina ambayo imebaki chupa moja ile ya 4, imebaki chupa moja, alafu na ile ya chai na yenyewe ipo kidogo, na ile nyingine 4A 4A5 na yenyewe ipo ni kama robo.
4 9. Mm. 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 5. Mm. Mm.
Yeah.
Okay. Sasa mimi naomba unisikilize.
Nakusikiliza
Sikilize vizuri sana. Nafikiri wewe ni mtu mzima.
sana.
Zuri, baya, ni lazima unalifahamu. Yaani haliwezi likawa ulifahamu kutokana na navyokuwa na umri wako.
Yeah.
Ili mtu awe HIV inalazimika isome mistari miwili.
Miwili.
Ili awe negative inalazimika usome mstari mmoja.
Moja.
Vipimo vya HIV vipo takriban 11 ambao navyovijua mimi, 11, aina 11 ambao navyovijua mimi.
11. Moja.
Sasa ushauri wangu,
Ndio.
inalazimika utumie dawa mara hii
Mara moja.
kwa muda huu ambao utautumia takriban
Sijakuelewa. Nitumie dawa mara moja.
badala mara tatu.
Dawa zinatumika mara tatu, sasa inabidi itumike mara moja.
Ah, okay. Okay, nimekupata. Mara moja.
Ikishamalizika mara moja, inalazimika uende hospitali ambayo wewe unaiamini, iwe hapa kwenu Shinyanga au Mwanza au popote utakapoona wewe nafsi yako inaridhika kwenda kupima.
Okay.
Lakini unapofika kwa daktari au mtu wa maabara, mzungumze kidogo,
Okay.
mzungumze kidogo ili mjue mnachofanya ni nini,
Mm.
ili mjue mnachofanya ni nini.
Nini?
Mimi hapa naona negative,
Nami naona negative.
naona negative. Sasa kipimo chochote kati ya hivi vipimo aina ya 11,
Mm.
sharti langu au mtu yote mwenye ufahamu
Mm.
lazima atumie kipimo ambacho kipo sahihi.
Sawa sawa.
Ukipima kipimo sio sahihi, kabla ya kupima jaribu kupima maradhi mengine, kwa sababu inawezekana ikawa kuna antibody yoyote ikakunasa kwa sababu kipimo ulichopima sicho.
Okay.
Sasa inategemea upeo wako na uelewa wako na yule daktari ambaye wewe unakupima.
Mm.
Kama utaamini tu upime kwenye kipimo chochote ambacho hakiko sawa, ni wewe. Lakini mimi nitakuomba ushahidi wa kipimo
Mm. Okay.
ni sahihi. Kitu cha kwanza, kabla hata hujaniambia Msigwa nimeambiwa hivi, lazima uprove, bwana, kipimo nilichopimwa kiko sahihi.
Mm. Labda niulize swali. Unajua hapo sasa ina Ah, okay, sawa.
Ungenivumilia kwanza, kuwa mvumilivu.
Asante. Sawa.
Kuna lugha inatengenezwa sasa hivi na baadhi ya wakubwa.
Mm. Mm.
Mimi waliniita nikawauliza, wakasema hivi vipimo sio vya mwisho.
Mhm.
Nikamwambia vizuri sana, cha mwisho ni kipi? Wakasema PCR. Nikamwambia vizuri sana, mimi na swali dogo tu,
Mm.
Profesa, unakataa vipimo hivi, unasema sio sahihi. Swali langu, kwa nini kwenye hospitali zetu nchini haipimwi PCR, inapimwa hivi? Na kama vinapimwa hivi, kwa nini mnamwanzishia mtu dawa wakati hamjampima PCR?
Mm.
Na PCR ni aina ya kipimo kama hichi. Utambuzi ni sekondi 1, 2, kama ni positive itatoa, kama ni negative inatoa. Sasa bahati nzuri walinikuta najua,
Mm.
kukawa hakuna muendelezo. Sasa mtu asiyejua watatafuta namna ya kukuzungurusha. Sasa ni lazima ujue kwanza uligundulika positive, walitumia kipimo gani,
Mm.
usahihi wake ulikuwaje, na sasa unasoma negative, umetumia kipimo gani, usahihi wake ukoje. Sasa kabla hujanitafuta, jua kipimo ulichopima kiko right, nitafute. Na hata uko na daktari nitafute, kwa sababu mimi kazi yangu iko wazi, sio kazi ya bla bla, ni kitu niko open sana.
Mm. Okay.
Sasa haya nimependa kuambia kwa sababu mimi ndo ninakuona wewe, ulishaniona mimi kwenye mtandao, mimi sikujui wewe, ndo sasa hivi nakuona.
Yeah. Yeah, ni kweli. Mm. Mm.
Tumechukua damu yako, tumepima hadi dakika 9 ni negative.
Mm.
Sawa. Kwa hiyo sasa, kwa mujibu wa taratibu yangu na mujibu unavyojua, unatakiwa sasa ishakuwa negative, usikate dawa, utumie sasa mara moja. Kwa nini unatumia mara moja? Kwa sababu wana lugha ambazo mimi sizikubali, lakini sio lazima nizikatae, lakini mimi sizikubali.
Mm. Mm.
Lakini hebu tujaribu kuhakiki, kwa sababu wanasema unawezekana umempima mtu kwenye kipindi ambacho ile hali bado haijakuwa vizuri.
Mm.
Lakini kwa akili yangu mimi sikubali, kwa sababu wewe umesema una miaka 5 ni positive
Mm, sure.
na unakula dawa,
Mm.
kwa nini leo uko negative? Wakati damu ikiwa na alama hata nusu ya HIV, ambayo zile antibodies zinamtambulisha huyu na HIV, lazima ichore mstari. Lakini sasa wao wanasema bwana mpaka miezi 3. Sasa na mimi nikaona tusivutane sana.
Mm.
Nitamueleza mgonjwa, bwana, kipindi hichi cha period ya miezi 3 wanajaribu kuhakiki kwenye damu, tumia dawa mara moja.
Mm. Mara moja.
Sijui kama naeleweka vizuri.
Mm, nakuelewa.
Sasa ushatumia dawa mara moja katika kipindi cha miezi 2 3 na hakuna kujamiana, maana yake nini? Tunajaribu kuzuia meseji mpya kuingia.
Mm.
Mimi siamini kondom. Sasa inabidi ujiziwie ili tuhakiki kuwa hakuna kilichoingia, ili tusafishe kilichokuwepo tu.
Okay. Sawa sawa.
Sawa. Miezi hiyo 3 ikiwa haipo au miezi 2 ikiwa haipo,
Mm.
unaweza ukaenda kwa daktari anakupa dawa, utamuuliza nakula dawa kwa nini? Kuna lugha ambayo ni ya kipuuzi lakini inazungumzwa na wasomi, wanasema wamelala. Mwende taratibu, mkienda spidi mtavutana vutana bila sababu.
Yeah. Nashindwa kufika mwafaka.
Kama wamelala mwenzetu, wamelala wapi?
Mm.
Umejuaje wamelala? Ili na mimi nipime hicho kipimo ambao wewe mwenzangu umeona wamelala, ili tuweze kuwamaliza, kwa sababu hii haza ya kula dawa kila siku ni mtihani mzito.
Mm. Ni mtihani sana.
Sasa mkiongea kiurafiki na daktari, kama anaelewa, nafikiri mtaelewana. Kwa sababu au situfundishe kazi, kuna lugha za wateja wangu wengi wananiambia, oh, tunaambiwa hivi. Sasa ongeeni taratibu. Ukiongea taratibu na kama mkono wako una baraka, anaweza akakusikiliza. Maana mkono ukiwa huna baraka nao mtu kukusikiliza inakuwa ni ngumu.
Ni kweli.
Lakini ukiwa na baraka mkono, mtu anaweza akakaa chini akawa mtulivu, unataka ujue kabisa kwenye damu yako kuna shida, ni kweli ipo ama haipo.
Mm.
Mimi nimekuja Shinyanga, nimekupima, nashukuru umetoka Mwanza, nimepima negative.
Mm.
Kwa hiyo nimefarijika hilo, kazi niliyofanya, majibu yake ndo haya, lakini ushauri wangu, tumia dozi ya mwisho mara moja. Ukimaliza mara moja, nenda hospitali ambayo wewe unaiona kwako ni rafiki, kaa na daktari kwa utulivu, akupime kwa utulivu, upate majibu.
Sawa sawa.
Upate majibu. Mimi yangu ni hayo. Sasa kama una swali au na question yote,
Mm. Swali langu ni lipo kwenye hivi vipimo. Yaani mimi kwa sababu sina uelewa sana na hivi vipimo, kujua kwamba hiki kipimo ni sahihi, nitajuaje kwamba hiki kipimo ni sahihi?
Aha, hivi vipimo wametuzungurusha, wanaandika Kiingereza,
Ah,
hawaandiki Kiswahili.
sawa.
Inawezekana wanaotengeneza ni Waingereza au wanajua Kiingereza kuliko Kiswahili, ndio maana wanaandika Kiingereza.
Mm.
Unaweza ukamtafuta msiri wako,
Okay.
ukachukua vipimo ukampelekea, akasoma, akakutafsiria vizuri, ukaelewa.
Mm.
Sasa unapokwenda kwa daktari unakuwa tayari unauelewa kwa hichi nachokwenda kufanya kiko ABC.
Okay. Mm.
Sawa, hiyo awamu ya kwanza. Lakini awamu ya pili, tizama tarehe.
Mm.
Vipimo ambavyo sio salama, tarehe zake zote hazifanani.
Okay, unamaanisha tarehe ya
Aha, okay.
mm.
Boksi wanauza Dar es Salaam sasa hivi, nasikia wanapiga marufuku kuviuza, lakini wanauza 55,000. Boksi lingine wanauza 25,000 mpaka 30,000.
Mm.
Sasa boksi lina tarehe yake,
Okay.
kipimo ndani kina tarehe yake, maji yana tarehe yake, pamba ina tarehe yake. Sasa na mimi siku moja niuliza mheshimiwa, mbona hivi vitu vyote tarehe ziko tofauti? Akaambia na mimi nimenunua hivyo hivyo na mimi nauza hivyo hivyo. Sasa ni wewe mwenyewe utulize kichwa, mzungumze kiurafiki kama tunavyozungumza hapa, tufikie mwafaka.
Mm. Mm.
Swali la nyongeza?
Na nafikiri ilikuwa ni hilo. Labda lingine umesema nitumie mara moja, kwa hivyo nikiamua.